Haya bwana, leo tupo na tumerudi, tumemfuata kaka yetu hapa, kaka Innocent, kijana ambaye hana hatia kabisa. Sasa lakini kuna vitu ambavyo vimeendelea na watu wengi sana wamempa pole kutokana na maisha yake jinsi yalivyotokea kuanzia mwanzo hadi mwisho. Atatuambia jinsi ilivyokuwa, kwa sababu kuna kitu ambacho ametupigia simu, kwa sababu tulikuwa tulishamalizana naye. Kwa hiyo ametupigia simu kwamba kuna jambo limemtokea lingine baada ya interview ile kupandishwa, baada ya interview ile kusambaa mitandaoni. Kaka, habari?
Salama salama. Vipi hali?
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Sasa tungependa kufahamu kilijiri nini, kwa sababu umenihadisia mambo yaliyotokea ambayo mengine sio mazuri.
Sasa naona changamoto zimezidi na kwa sababu nilishafika hapa kupiga stori na wenzangu Fox TV, na nimeona nirudi tena kuwajulisha mrejesho ambao ninaokutana nao na changamoto hizi zinazoendelea. Yani kuwa sasa ni zile changamoto ambazo jamaa au kijana mwenzangu ule amekasirika sana kutokana na lile jambo ambalo lililotokea nyuma, kuwa nilimkatalia kufanya kitu ambacho anachokitaka yeye, lile tendo. Sasa amekuja kunifuata, anataka kunitumia watu, yani amenitumia watu kuniletea watu wanataka kuchukua ile bajaji ambayo amenifanyia mpango kunitumia hela milioni 16, na mimi nimeipata kweli, nikanunua ile bajaji. Basi na yeye ndo amenitumia watu ili waje kunipola ile bajaji. Lakini sasa wamekuja wale jamaa,
Yaani
mimi ghafla sijawajua, lakini naona tu wamekuja wamenivamia, univamia huku na huku, hawajataka kuniumiza. Mimi naona lengo lao lilikuwa kubwa ni kuchukua tu ile bajaji. Wamenipiga tu kidogo, mimi nikajikuta kama sijielewi, yani nilipoteza kama fahamu fulani. Sasa kuja kushtuka na shangaa na bajaji ile wenyewe wamechukua. Lakini nikasema sio mbaya kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua mimi nilikuwa natafuta na mimi nilipata tu kupitia mikono ya Mwenyezi Mungu, pamoja yeye ndo alifanya lile jambo.
Sawa. Sasa kaka Ino, tunataka tufahamu hao watu walikuwa wangapi na movement ilianzaje? Ulikuwa umechukua kama abiria, unajua ni hawa ni abiria, au ilikuwaje kwaje mpaka kwa kukutana nao hao watu ambao walitumwa na huyo rafiki yako ambao alitaka umuingilie kinyume na maumbile, afu wewe ukawa unakataa hicho kitendo?
Sasa watu walivyokuja wamenisimamisha kama abiria, lakini walivyokuja wao baada ya kupanda mule kwenye bajaji tukaondoka nao hadi sehemu fulani hivi ambayo ile sehemu kidogo kulikuwa hamna population ya watu.
Maeneo ya wapi?
Yale ilikuwa ni maeneo ya Magole, wanakuita kama unaenda maeneo ya Chamwino ndani ndani hivi. Sasa baada ya hapo wananisimamisha, wananiambia simama, mimi nikasimama, nashangaa ndo wamenipiga pale. Sasa nilipopoteza fahamu nashtuka, mimi bajaji yangu sioni. Huku na huku jamaa tu nimekuja tu baadaye nikaja tu nikafikiria, nikajua kabisa kwa hili jambo ni yeye ndo amelifanya kwa ajili ya kunikomoa, yani kwa sababu nimekataa.
Kwa nini ulijua ni yeye tu? Kwa sababu wewe ulisha mawasiliano yalishakata. Sawa. Na baada ya kufanya interview hii ndio unasema kitendo hicho kimetokea. Ina maana maisha yako pia yameharibika kutokana na interview ambayo umetoa siri ya yule rafiki yako. Kuna tishio lolote ambalo alifanya ukajua kabisa kweli kuna jambo linaweza likatokea kwenye maisha yangu?
Jamaa bwana, kipindi alivyokuja alivyoniambia anatoka Dubai anarudi kuja kupumzika, anafikia kwangu. Baada ya kutokea lile tukio nilivyomkatalia yeye mwenyewe akaniletea watu, ndo ile hadi nikaumia kidole, nilionyesha kidole changu kiliumia. Lakini sasa alivyoondoka aliniachia kweli maneno makali, aliniambia tu bwana, mimi nitakuonesha bado haijaishia hapo. Kwa sasa baada muda mfupi, maana haijafika muda hata wiki 3 haijafika, ndo nashangaa nakutana na watu wananifanyia kitendo kama hichi. Wamechukua bajaji.
Kwa hiyo kwa imani yangu mimi nilikuwa naamini moja kwa moja ni yeye ambaye ametuma watu kuja kuchukua bajaji, lakini hadi leo hii
Inamuuma ile milioni 6, milioni 16, 17 ambazo amekupa kununua bajaji ufanye biashara kama rafiki yako, kwa sababu alikupa au alikukopesha?
inamuuma. Ile yeye alinipa tu kama rafiki yangu, alijaribu tu kunisaidia, kunitoa tu katika njia ambayo yani kunitoa katika maisha nilokuwepo kidogo niinuke, lakini kumbe na yeye alikuwa na lengo lake.
Saidia.
Sasa mimi lile lengo lake kama kunionga, sasa mimi sijalitimiza lile lengo lake, na yeye naona ndo kachukia.
Alikuwa anakuhudumia kama kukuonga hivi.
Kwa hiyo anataka kunirudisha katika maisha ambayo nilokuwa nayo zamani. Yani nisiwe na muinuko wowote wa maisha, yani niwe hivi hivi.
Sasa pole sana.
Asante sana kaka.
Sasa vijana wenzio labda wa kijiweni ambao ulikuwa unafanya nao kazi, baada ya kuwasimulia kwamba labda umepoteza usafiri wako ambao ndio sehemu ya kukupatia kipato, ilikuwaje moment ambayo wakati unaeleza situation yote na wanafahamu situation ambayo umepitia, na huenda labda ulieleza bajaji ulipatia kwa njia gani?
Bwana, kuwaeleza vijana wenzangu jambo hili lilikuwa gumu sana, kwa sababu nilivyokutana nalo na jamaa, kwa sababu alikuwa mtu wangu wa karibu, ilikuwa shida sana kuwaeleza, kwa sababu nikaona kama nitamdhalilisha mapema sana. Lakini sasa ilivyobidi, ilibidi mimi sasa niwaeleze. Nikawaeleza jamaa wakanisihi, wakaniambia kama umefanya hivyo haujakosea. Lakini mimi moja kwa moja nilipokutana na Fox kabidi niwaelekeze, na nikaingia kwenye interview ndo kama hivi nikawa naelekeza, na linalotokea linaloendelea lolote tunazidi kuelekezana. Lakini kwa sasa changamoto nilokutana nayo ndo hiyo, yani wamenifuata tena kwa mara ya pili, wamekuja kunichukulia bajaji.
Sasa umeripoti polisi kwamba bajaji yako umepoteza, wamekunyang'anya, kwa sababu ni kama, kwa sababu hiyo bajaji ni ya kwako, kila kitu, utambulisho, kila kitu ni ya kwako. Kwa mpaka sasa hivi hujui ipo wapi.
Ya mpaka sasa hivi bajaji yangu mimi sijui iko wapi, lakini ripoti sijatoa sehemu yoyote. Na mimi bajaji kwa mazingira ya institution iliyotokea nimeona niachane nayo, kwa sababu jamaa alisema aishi mpaka aishi, yani haijaishia hapo. Kwa na imani yeye ndo kaja kachukua bajaji, na kama bajaji kachukua, mimi kwa imani yangu mimi nimemwachia tu achukue, kwa sababu yeye lengo lake alilotaka mimi sijalidhamiria, na ndio maana yeye kaja kuchukua bajaji na hela kama kitu haramu, na hela alinitumia yeye mwenyewe kweli kama kunisapoti, lakini kama kachukua yeye na mimi na imani kachukua yeye.
Kama kitu haramu sasa.
Kwa hiyo kama kachukua yeye, mimi naona kachukua chake. Ina maana na mimi nitatafuta kwa nguvu zangu, ama kama kutatokea mtu ambaye atamuongoza Mwenyezi Mungu, bwana huyu kijana apate sapoti kupitia hiki, basi kitakuja tu kwa milango ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa yeye sasa, kwa mali zake au hela yake alonitumia, mimi siwezi tena kushirikiana naye, kwa sababu ishakuwa tayari ni vita au ni tatizo kwetu mikati yangu mimi na yeye.
Sawa, sasa tunataka tufahamu kwamba kingine, kwa hiyo ina maana sasa hivi hauna kazi na unajiuguza mwili pamoja na kidonda hichi mpaka sasa hivi bado hakijapona.
Ya, kwa sasa sina kazi, lakini ambapo siku mbili tatu hizi zilizotokea, mimi nilijaribu tu kushika bajaji kwa sababu kidole kidogo kina afueni. Kwa hiyo nilishika tu bajaji kusema bwana ngoja leo niingie bwana nikaonana na jamaa zangu barabarani huko. Kwa hiyo baada ya kuingia barabarani, kumbe ndo siku ambayo kama alikuwa na details zangu, ndo siku ambayo nimepata matatizo. Lakini kwa sasa sina kazi, nimetulia kwa sababu ushachukuliwa bajaji, nipo tu kijiweni. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu, naamini kama ipo ipo itakuja, basi Mungu atanisaidia, ataniletea mtu au ataniletea watu wa kunisapoti na nitakuja kupata kazi, kwa sababu mimi ni dereva pikipiki naendesha, hata nikipata bajaji nini, yani fresh, yani tupo katika kutafuta. Kwa hiyo chochote kitachotokea mbele yetu basi tunaweza tukakifanya tu, hata magari vile vile. Safi, tunaweza tukatoka hata tukaingia kwenye magari, mtu akisema bwana tusafiri kwenye mambo yetu ya malori, si vijana bwana watafutaji, chochote kitachotokea mbele basi tunamuomba Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaweza.
Okay. Sawa, basi na imani wa Tanzania na watu kwa ujumla ambao wanatuelewa kwa lugha hii ambayo tunazungumza Afrika na East Africa, basi wajue jinsi gani ya kukusaidia. Si ndio unachomaanisha kwamba unacholenga ni kitu gani sasa, kwamba msaada gani zaidi ambao unahitaji? Ununuliwe pikipiki au upewe mkataba Yaani msaada gani wa aina gani ambao unahitaji kwa haraka sasa hivi?
Na kwa msaada na uhitaji kwa haraka, mimi msaada wangu kama mimi nimelelewa katika malezi mazuri. Mimi sijalelewa katika malezi mabaya, yani ya kuomba mtu anisaidie hela au anisaidie. Mimi nimelelewa katika malezi yani ya kutafuta. Yani kuwa mimi nitafute mwenyewe kwa nguvu zangu, lakini uwezeshaji ndio mimi msaada naotaka kutoka kwa binadamu wenzangu au Watanzania wenzangu. Yani nitapopata uwezeshaji wa aina yoyote ambao mimi na uwezo wa kuufanya katika kazi zangu za halali, basi nipo tayari kwa muda wowote, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Mwenyezi Mungu atapoweka wepesi, nitafanya kazi ya aina yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu kanipa kadri ya uwezo wangu.
Sawa sawa. Haya, basi unaweza ukatutajia namba hapo na unamwambia nini sasa huyo kijana ambaye amejaribu kukupa maisha fulani halafu baada ya kumkatalia kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji ameamua kukudidimiza tena.
Mimi bwana, kijana mwenzangu huyu, kwa mimi, kwa imani yangu siwezi kumlaumu, na mimi namwachia Mwenyezi Mungu kazi ya mikono yake, kwa sababu kama kaamua kufanya kitu kama hichi, kaamua yeye, kusudio sijalijua, kwa sababu mimi naamini kila binadamu ana mwisho. Hakuna kitu ambacho kina mwanzo na kikakosa mwisho. Kwa hiyo kila binadamu ana mwisho wake, yeye mwisho wake ataujua yeye kwa kazi anazozifanya na yeye anaona ni sahihi. Na mimi mwisho wangu Mwenyezi Mungu ndo anaujua, lakini mimi nataka mwisho wangu uwe mzuri kwa kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi namwachia Mwenyezi Mungu, lakini mimi namwambia tu basi aendelee na shughuli zake kwa sababu anaziona sahihi. Sema tu namuomba Mwenyezi Mungu asije akanizuru akaniletea matatizo. Na kwa sababu yeye mwenyewe alisema bwana aishi mpaka aishi, lakini lengo kubwa alikuwa anataka yeye anirudishe nyuma kiuchumi. Lengo lake yeye sio kuniumiza, kwa sababu hata wale watu walokuja walishasema, niliwasikia wakiongea kabla hawajaniumiza kufanya hadi nizimie. Yaani niliwasikia wakiongea kwa lengo letu sio kukuumiza, sema lengo letu si tumekuja kuchukua hii bajaji ambayo wewe sio yako, hujanunua kwa hela zako.
Okay.
Kwa hiyo mimi sina budi, kwa sababu lengo lao walishaniambia tayari. Kwa hiyo sina budi, wakichukua bajaji, umechukua bajaji basi sawa.
Sawa sawa.
Sina la kumwambia lingine zaidi ya.
Sawa sawa. Haya, basi tajia hiyo namba. Namba yako ni kawaida au unapatikana WhatsApp?
Namba yangu mimi ni ya kawaida bwana. Namba yangu mimi ni 0673 67 60 64. Nipigia hiyo muda wote mimi napatikana, natumia mtandao wa Tigo.
Okay. Sawa, basi tutaweka pia na namba ya WhatsApp hapo, si ndio hivyo? Ambayo mkimkosa kwenye kawaida basi mnaweza mkanipata mimi kwa WhatsApp hapo tukawasiliana mkampata Ino.
Ya, haina shida kwa sababu ndo inakuwa vizuri zaidi yani.
Sawa, irudie tena namba pia.
Namba yangu ni 0673 67 60 64. Hiyo napatikana muda wowote masaa 24 nipo hewani.
Sawa sawa.
Ni mtandao wa Tigo. Asante.
Haya, pole sana.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Haya bwana, tulikuwa ndo tumeongea hapa na ndugu yetu tujue kinachoendelea, kwa sababu watu wengi sana walimuonea huruma, lakini kweli na video imeenda, watu wamemsikiliza, lakini baada ya kuongea vile vitu ambavyo ni siri ya yule rafiki yake, ameamua kufanya maamuzi kama hayo. Kikubwa sisi tunachomwomba Mungu na tunamshukuru Mungu ni kwamba hajafanyiwa kitendo kibaya ambacho huenda kingemuondoa utu wake, lakini kilichopatikana ni kwamba yuko afya njema. Lakini tunaomba tusapoti kwa hiki kitu ambacho ndugu yetu ameamua kufuata njia njema, njia mzuri. Kwa hiyo na mwezi wenyewe ni huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwa lazima. Kwa hiyo toa chochote kitu ambacho umejaliwa, saidie ndugu yetu hapa naye akae sawa kama vijana wengine. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Ndo sadaka zenyewe hizi.